Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning into my YouTube channel, for always coming back to watch. I'm really happy for you guys. And so guys, sometimes inafika nahurumia Senior sababu this IPOA guy amejaribu kujiexplain sana kwa Freddy, and I love the intelligent yenye inakuanga na Freddy, sababu Freddy direct ameuliza about their working ID na wakapeana hiyo ID, na kuonyeshana ID inanikumbusha that we had a doctor mwenye alikuwa fake doctor na alikuwa na ID ambaye ni OCS. Nikarudi nikakumbuka pia kupatana na Freddy. Freddy was a watchman na saizi ni DCI. So mambo ya officers huwezi elewa. Na this guy, if I'm not wrong guys, if I'm not wrong, somebody to tell me I'm not wrong, sababu huyu mwanaume naona kama ni bwanake Akinyi mwenye ako kwa Msafiri, mwenye ni taxi driver. Sometimes nakaa najiuliza bado ni yeye ama naweza kuwa nikijiconfuse, sababu bado sielewi, sababu ile kizungu iko na huyu mwanaume anakuconvince kabisa ye ni wa IPOA. So mambo ingine inatutia wasiwasi, tunashindwa hii kesi itakuja kutokelezea wapi, itamalizia wapi? And if I can be asked, I can say that hizi vita za Senior Dave, kulingana na venye tunaziona, kulingana na venye zinakuja, kulingana na ile mtu mwenye nazielewa deeply, hizi vita wangeweza kuzipigana wakiwa na DCI Frederick na Jiad na zikuwe soft without even kuingiza IPOA. Yes, sisi mafans ndio tuliinsist atafute IPOA sababu tulikuwa tunaona mambo imezidi, lakini chenye nimekuja kuelewa kabisa, hii vita haitaki hawa akina IPOA, sababu pia wao wametuchanganya sana, pia wao wamechanganya akina Senior Dave sana. Haieleweki ni wao ni real IPOA, haieleweki ni wakora, haieleweki ni nini. Sababu kama sasa mtu kama huyu James ama anajiita David ni wa IPOA wapi? Ama Akinyi akuje atuambie yes, bwanangu anafanya kwa IPOA, lakini hata Akinyi mwenyewe ni mchawi, ni mwizi, au hata labda wamekuja hapo kuroga Senior Dave. So hii vita, nikiangalia hii vita, it is a spiritual war and it is very tough. At least tungekuwa na mapasta, tungeona pale ni mapasta wanaomba, tungeona pale ni Bible sina. Me, I think for now guys, I'm totally confused about this issue of these poor people. So even they seems to know more about wenye wanafuatiliwa more than mwenye ako na story. That means ni watu wanatafutana na huko, wanatafutana na huko. Pengine hata ni watu wanafanya kazi na akina Kibet, wanafanya kazi na akina huyo OCS, labda ita ako connected hapo na akina OCS, aende tu asikize, ambiwe enda usikize venye huyo jamaa anasema, enda usikize werevu yake imefika wapi. And Senior Dave, you are there listening to them. And I'm happy with Freddy juu Freddy anadoubt hawa watu. And guys, dhamiri ya mtu huongea ukweli rather than maneno. Labda dhamiri za Senior Dave na dhamiri ya Freddy zinaweza kuwaongelesha, lakini wanapuuza. Hapa even though you will say that let us have hope, maybe this James will come to help Freddy. How? Kwanza I think there is something we need to be proven of. Sababu from taxi to IPOA hazipelekani. Labda akuja tuambie that ye ni wa IPOA lakini bado alikuwa anafanya na taxi.
Sababu hii maneno inatuconfuse kabisa, inatutia uoga, tunaulizana itamalizia wapi. Hii ni mambo inataka maombi, I think. Senior Dave, go to church, enda uombewe mkiwa na akina Freddy, sababu hii vita sio yenu. Hii vita hata haitaki officers, labda officers wa ile security ya Senior Dave ambao ni Freddy na Jiad. Otherwise hawa watu watakuconfuse, hawa watu watakumix, hao watu watakuletea kesi zingine ziko ndani ndani, hazieleweki, ziimbuke huko katikati na hujui ni wakora una deal na wao. So guys, I don't know what to say about this, but it is really confusing. This guy is not a IPOA guy. And I think there is offices of IPOA. Why can't you, Senior Dave, if it is a must you work with IPOA people, why can't you go direct to the office and talk to the management? Na wataweza kukupea the people to work with, ama that office itaweza kujadiliana venye watakusaidia, rather than watu kukuja hapo unajiexplain, unajiexplain, huyo anatoka anapelekea mwingine, mwingine anakuja, unajiexplain, unajiexplain. Hivyo ndivyo unaendelea kujiuza kwa wakora bila kujua, na hivyo ndivyo wanaenda wakipelekeana maneno, wakipelekeana maneno. Last year utakuta wanakujua more than wewe mwenyewe unajijua. So kindly be very much careful, sababu tunakupenda sana na tuko na wasiwasi, but tuna hope that Mungu atapigana hiyo vita juu si yako, hiyo vita ni ya Mungu. Anyway guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video, guys.